Kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe kuna kitu nilikiona kidogo kikanifikirisha. Golikipa Djigui Diara alikosekana kwenye michezo almost mitatu minne ya ligi, lakini kwenye mchezo wa TP Mazembe, mchezo wa ligi ya mabingwa, mwalimu akamwamini na kumweka kikosini moja kwa moja. Hivi kulikuwa na ulazima gani wa kile kutokea? Mshery kwenye michezo yote aliocheza alipata clean sheet na kuperform vizuri. Mwalimu hakutakiwa kumwendelea kumwamini Mshery na kuamua moja kwa moja kumchukua Diara, ama sababu gani ambayo unadhani ilipelekea mwalimu kumwamini Diara kuliko Mshery?
Unajua hiyo ni imani tu ambayo huwa makocha wanakuwa nayo. Lakini mimi naamini kwamba Mshery anaweza kusimama kwenye ile milingoti mitatu na akafanya vizuri. Naamini anaweza kufanya hicho kitu. Lakini imani ya mwalimu na viongozi wa Young Africans bado hawajaweka kwa Aboutwalib Mshery. Of course Djigui Diara siku hizi kiwango chake kinaonekana kimeshuka. Ni kweli. Hilo halina ubishi. Na ndio maana mechi zote ambazo amecheza tangu mechi dhidi ya Azam ameruhusu magoli. Umeelewa? Hizi mechi ambazo ametoka bila akiwa hana majeraha, akiwa amepata majeraha kaka Mshery, unaona Mshery amesimama vizuri sana. Na Yanga imecheza vizuri sana kwenye eneo la goalkeeping. Na nilitegemea kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe bado angepewa nafasi, lakini hakupewa nafasi ya kuendelea kucheza. Kwa hiyo ni imani tu ya walimu, lakini Djigui Diara yupo kwenye kiwango bora. Wana Aboutwalib Mshery ambaye kidogo anaonekana ambaye yuko kwenye kiwango kizuri, lakini bado ameshindwa tu kuaminiwa. Unajua wakati mwingine makocha huwa wana tabia ya kuweka imani kwa mtu. Akishaweka imani kwa mtu basi inabakia pale pale. Yaani kuja kubadilika inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni mwalimu tu aliamua, lakini bado wana kila sababu au wana nafasi ya kuendelea kumpa nafasi Mshery aendelee kucheza na kuonesha uwezo, kwa sababu hata hivyo Djigui Diara muda unavyozidi kwenda nayo muda unaenda. Sasa kama huwezi kumpa nafasi Mshery akaendelea kupata experience, ni ngumu sana kuja kutoboa. Yes.
Mwezi wa pili hapa tuna CHAN. Hudhani kwa watu kama nyie wadau hamtaki kulipigia hili kelele kwamba Mshery apate airtime kubwa ya kucheza ili kuonyesha kitu gani anacho?
Unajua huwezi kuipangia klabu eh? Klabu huwezi kuipangia kwa sababu klabu ina malengo yake. Na klabu inaweka pesa nyingi sana. Ukiona klabu inalipa zaidi ya labda hata milioni 700 kwa mwezi mishahara tu, maanake hiyo ni klabu ambayo imeriski vitu vingi, umeona. Kwa hiyo huwezi kuipangia. Lakini kimsingi tuna uhaba wa magolikipa ambao wanaweza kupata nafasi kwenye vikosi vya kwanza kwenye nchi yetu. Azam golikipa namba moja wa kigeni. Simba golikipa namba moja wa kigeni. Yanga golikipa namba moja wa kigeni. Hizo ndo Singida Black Stars ndo siku hizi Metacha anacheza. Lakini hizo ndo timu ambazo tunazitegemea. Sasa kama haziamini wachezaji magolikipa wa ndani tutafanyaje? Tuendelee tu na ugonjwa huo huo unless labda iwekwe kanuni ya kulinda eneo la goalkeeping liwe linatumiwa na wazawa tu. Morocco wamefanya, Misri wamefanya. Kwa hiyo hata kama tutafanya sisi haitakuwa mara ya kwanza kwamba lile eneo lidhibi, kwamba tuhakikishe kwamba eneo la goalkeeping linakuwa ni la watu wachezaji wa Tanzania tu. Inawezekana tukapata magolikipa wengi wazuri, kwa sababu tuna magolikipa wazuri. Tunao Aboutwalib Mshery yupo, tuna Aishi Manula, wapo na wachezaji wazuri, lakini wanapata nafasi ya kucheza.
Lakini Alex, hudhani kwa kufanya hivyo kuna ubora tunaweza tukaufinya? Kwa mfano, wakati Diara anakuja Tanzania alileta klasi ya aina yake, tunamwona hata Kamara naye kuna kitu amekiongeza ndani ya Simba ambacho kilikuwa hakipo.
Alileta klasi ya aina yake kwa sababu hatukuwahi kushuhudia golikipa wa vile kwa hivi karibuni. Juma Kaseja amewahi kuwa golikipa bora kuliko Djigui Diara. Alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo Djigui Diara sasa hivi havifanyi. Ni kwa sababu watu walimpa nafasi. Aboutwalib Mshery anaweza kufanya vitu vingi kuliko Djigui Diara, lakini hapewi nafasi. Sasa kama hapewi nafasi, mtu anakaa benchi kila siku atakuonesha nini?